Mfanyabiashara maarufu na aliyewahi kuwa mdhamini na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Mehboob Manji alifariki dunia Jumamosi ya Juni 29, 2024 saa 6 usiku katika jimbo la Florida nchini Marekani alipokuwa anapatiwa matibabu. Taarifa za kifo chake zilithibitishwa na mtoto wake mkubwa Mehboob Manji kupitia Mwananchi Digital. Huu ni wasifu wa marehemu Yusuf Mehboob Manji, ambapo wengi wamemfahamu sana kupitia uongozi wake na udhamini katika klabu ya Yanga. Yusuf Manji alizaliwa Oktoba 14 mwaka 1975 katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Lakini Manji akiwa na umri wa miaka 20 mwaka 1995 alianzisha kampuni yake ya Quality Group Limited iliyofahamika Tanzania na Afrika Mashariki kwa kusambaza bidhaa mbalimbali. Manji alisoma shahada yake ya kwanza ya uhasibu kutoka chuo kikuu cha Hofstra kilichopo jijini New York, Marekani. Mwaka 2015 Manji aliingia rasmi kwenye siasa na kuchaguliwa kuwa diwani wa Mbagala Kuu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Enzi za uhai wa marehemu Mehboob Manji alifanikiwa kupata watoto wawili. Aliongoza Yanga kwa miaka 5 akiingia madarakani mwaka 2012 na kujiuzuru 2017, lakini katika utawala wake ndani ya Yanga aliwahi kupendekeza akodishiwe Yanga katika kipindi cha miaka 10. Wakati huo upande wa pili wa Simba wakiwa na Mo Dewji ambaye yeye alikuwa amepeleka wazo la kuinunua Simba Sports kwa bilioni 20. Manji anakumbukwa na wanayanga kwa kutoa mataji 4 ya ligi kuu na kuwasajili wachezaji wakubwa kama Kevin Yondan na Emmanuel Okwi, ambayo alikuwa ni kipenzi kindakindaki cha wana Simba Sports na wengi hawakuamini usajili wake kama Okwi ataenda kuichezea Yanga siku moja. Manji amefariki Juni 29, 2024 jimbo la Florida nchini Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu. Manji amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 49. Hii hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Derrick Katunzi.